Tangazo, tangazo, tangazo! Ndugu wananchi, wakubwa na watoto, msimu wa mvua unakaribia kuanza. Hivyo basi, sote kwa pamoja tunatakiwa kushirikiana kusafisha mazingira ya nyumba zetu, mbu wakose sehemu ya kuishi. Tafadhali zingatia hili, mbu huleta homa kali ya malaria.
Safisha mazingira yote, ondoa takataka zote, fukia madimbwi yote, tokomeza mbu, fyeka majani yote, fanya usafi.
Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula.
Safisha mazingira yote, ondoa takataka zote, fukia madimbwi yote, tokomeza mbu, fyeka majani yote, fanya usafi.
Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula.
Mtoto mzuri, umelisikia tangazo? Ehe, tangazo linahusu nini? Safi kabisa. Tangazo linahusu kusafisha maeneo ya nyumba zetu. Unafikiri kwa nini ni muhimu kusafisha mazingira ya nyumba zetu? Ah, umejitahidi kujibu vema. Tunasafisha mazingira ya nyumba zetu ili yawe safi na salama. Pia kuondoa vyanzo vya uchafu na majimaji yanayokaa muda mrefu. Mbu hapo hawatazaliana. Je, wewe unamjua mbu? Ehe, unaweza kulia kama mbu? Jamani, mtoto mzuri anamjua mbu. Mbu ni hatari sana, anaeneza malaria. Mtoto mzuri, sawa? Usilale bila chandarua.
Sasa hebu mtazame daktari wa watoto
alivyokuwa akimhudumia mtoto mwenzio hospitalini leo.
Sasa mama, tumempima mtoto lakini tumeona hana malaria.
Jamani, anaumwa nini sasa?
Sijamaliza mama, usiwe na haraka.
Sawa.
Vipimo vingine vinaonyesha ana wadudu na ndiyo maana anaharisha, halafu hakunawa. Baadaye akala kitu hicho chenye uchafu.
Inawezekana. Maana huyu mtoto bado anatambaa. Kila mara mikono yake inashika chini. Akiona kitu chochote anakiokota na kuingiza mdomoni.
Unaona eh?
Sawa. Lakini hana kabisa malaria.
Ndiyo, hana kabisa. Mmejitahidi kutumia chandarua.
Unafikiri ni chandarua peke yake daktari? Yaani tumesafisha nje kote, kuteketeza mazalia ya mbu. Hakuna nyasi ndefu wala vikopo vyenye maji ambako labda mbu anaweza kuzaliana.
Vizuri sana. Sasa endelea kusafisha maeneo mnaotupa takataka, mtakuwa mmewafukuza nzi. Unajua nzi ni mchafu. Anaweza toka chooni akaenda kwenye sahani ya chakula na kukichafua. Unafikiri hapo utabaki salama? Mama, basi kafanye kama nilivyokuagiza. Kama kuna watoto wakubwa kidogo hapo nyumbani, uwasisitize kunawa mikono yao mara kwa mara, hasa wakitoka chooni.
Sawa.
Pia kabla ya kula na baada ya kula. Hapo mtaani kwenu jitahidini kuzibua mitaro yote ili maji yatiririke. Kama kuna nyasi ndefu, fyekeni kabisa.
Sawa daktari. Maana hata redioni pia tumesikia tangazo la watu wa afya wakitangaza tangazo linalotutaka kufanya usafi.
Fanyeni hivyo sasa. Mtaharibu vyanzo vingi vya magonjwa.
Asante daktari kwa elimu ulionipa. Haya, kwa heri.
Haya. Mama, ukitoka basi ufunge huu mlango.
Ehe, umemsikia daktari na mama aliyempeleka mtoto wake hospitalini kutibiwa? Hebu niambie, mtoto anaumwa nini? Sawa kabisa, anaharisha eh? Ehe, kwa nini anaharisha?
Aha, kwa sababu amekula uchafu, si ndio eh? Hebu niambie, ugonjwa wa kuharisha unasababishwa na nini? Aha, je, mdudu gani anachafua chakula? Safi kabisa, mdudu anayechafua chakula anaitwa nzi. Mtoto mzuri, nzi ni hatari. Hakikisha hachezi juu ya chakula chako, sawa? Kwa sababu anaweza kukuletea ugonjwa wa kuharisha akitua tu katika chakula chako. Hivyo vyakula vilivyohifadhiwa lazima vifunikwe vizuri. Tumeelewana eh? Mtoto mzuri, najua kuwa utawasaidia wakubwa hapo nyumbani eh? Kusafisha maeneo yote ili pawe safi na salama. Mbu, nzi na wadudu wengine wasikae hapo wakaleta magonjwa bure. Haya, hadi siku nyingine tena katika kipindi ukipendacho. Kwa heri.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Watoto.